Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri Mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi jukumu langu ni kutimiza wajibu wangu. Naamini haya ndio matarajio yako kwa kuniteua, na mimi nikuhakikishie nitafanya kazi kwa weledi, nitafanya kazi kwa uaminifu, nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anipe afya, nguvu, uwezo kuniongoza kutekeleza majukumu yangu, kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa nawe kwenye ofisi yako pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yakishaenezwa na yale yote yaliyokuwepo kwenye hotuba yako ya juzi ambayo imeonyesha dira na mwelekeo wa nini serikali yako iwe katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Jukumu langu ambalo nitaanza nalo pindi baada ya baraza ni kupita kila wizara kuwataka waweke mpango kazi wa majukumu yale yote yaliyoainishwa kwenye ilani na kupitia hotuba yako, ili tuweze kutekeleza na hata tutakayotekeleza yawafikie Watanzania wote huko mpaka kwenye vitongoji. Kwa hilo ndio jukumu langu kubwa ambalo nitalifanya. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa nimeapa hapa, najua ndio majukumu yanaanza hapa hapa. Kupitia hotuba yako ile, liko jambo ulisisitiza kwamba anza nalo hilo. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia naanza nalo baada ya tukio hili. Tutakutana na watendaji wangu wamejipanga, tunaanza kuainisha mifuko yote na kuhakikisha kwamba mifuko hii tunaona uwezekano wa kuiunganisha pamoja ili iweze kuleta manufaa kwa wafanyabiashara wadogo, wakati, na kama mifuko hiyo inawagusa pia wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wote, basi kila mmoja aweze kunufaika na mifuko hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea kwenye kampeni, wako wenzetu wachache huku wanaweza kujisahau, na tumeona kumeibuka na upandaji wa bei ya saruji kwa gharama kubwa sana ambazo hazikubaliki. Hatuna sababu ya msingi. Serikali yetu miaka 5 iliyopita tumefanya mambo makubwa sana. Tumewezesha miundombinu inaweza kufanya biashara kwa urahisi. Tumefufua mpaka reli Dar es Salaam, Ruvu, Tanga kupitia Segera, Arusha, sasa tuko kule. Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa, niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi. Kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo.